Rahim. Alhamdulillahi hamdan yuwafi wa yukafi mazida, wassalatu wassalamu ala nabiyil amin al-mukhtar Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, kila sifa njema anastahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mimi na wewe kutupa afya iliyokuwa nzuri. Walillahi alhamdu. Na leo tena tumekutana katika siku tukufu yaumul Jumua, lakini pia Ijumaa hii Mwenyezi Mungu akitujalia kama tutaipata kwa kisawasawa kwa kutekeleza ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Ijumaa inayokuja itakuwa ni Ijumaa ya mwisho ndani ya mwaka huu ambao tuliokuwa wa Kiislamu. Kwa hiyo tujitahidi kuyafanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri ambayo yanamridhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yetu ya leo, usia kwa vijana. Vijana wanatakiwa kupambana kwa hali ya juu sana, lakini wanatakiwa kuyazingatia yale ambayo ya msingi, lakini pia yale ambayo yana manufaa juu yao. Tunahusiana kama vijana kuhusiana na maisha tuliyokuwa nayo ya kileo. Kuna maisha baada ya ujana, lakini pia kuna maisha baada ya kutoka kijana utawe na wewe utafikia katika hatua ya kuwa ni mzee. Sasa hapa katika ujana wako vipo vitu yatakiwa uvizingatie kwa hali ya juu sana, na ndio maana leo hii tukachagua mada hii ya kuhusiana kama vijana. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Al-Qur'ani Al-Karim ameleta usia mwingi sana akiwahusia vijana, lakini pia ameleta matamko mbalimbali, matamko ambayo Mungu alikuwa akiwataka vijana wakae katika njia iliyokuwa nzuri, katika msimamo wa kufata dini, lakini pia katika msimamo wa kufata taratibu za maisha yake, kwa maana taratibu hizo atazipata kupitia katika mfumo kamili wa dini. Pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa naye anahusiwa katika maisha ambayo aliyokuwa akiishi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mtume Muhammad sisi ndiyo kiigizo chetu chema ambacho yeye tunamuiga kupitia yale ambayo aliyoyafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimueleza hili kupitia katika Surat Al-Hashr aya ya 7, Mwenyezi Mungu akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia Mwenyezi Mungu akituambia ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akitupa usia. Vijana wenzangu, tuchukue usia huu ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe uchukue usia huu ukaufanyie kazi, kwa maana baada ya hapa yatakikana ubadilike, ukae katika njia iliyokuwa nzuri. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Wama atakumur rasulu fakhudhu wama nahakum anhu fantahu. Sadaqa Allah. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama atakumur rasul, yale ambayo aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana yale ambayo aliyoamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi fakhudhu, yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakataza yatakikana mambo hayo kuachana nayo. Kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa amri, amri yenyewe zitakuwa katika sampuli tatu katika mfumo wa kanuni za kisheria, kwa maana amri au hukumu zimegawanyika katika mafungu matano, na amri inapokuja huwa inasimama katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza itakuwa amri ni ya wajib, lakini kipengele cha pili itakuwa amri ni ya nadb, kwa maana ni sunna, lakini kipengele cha tatu itakuwa ni katika maana ya mubah, kwa maana kupewa uhalali. Na linapokuja katazo, katazo linasimamia katika sampuli mbili, itakuwa imma ni haramu au imma itakuwa ni karaha kwa yule mtu ambaye atakayekuwa anafanya. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anaamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana mtume anaambiwa wama atakumur rasulu fakhudhu, kwa maana sio anaambiwa mtume, tunaambiwa sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa maana atakayokuja nayo katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo yamepitia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yatakikana sisi tuyachukue. Kama kijana yatakiwa leo uyachukue mazingatio haya, uchukue usia huu ambao Mwenyezi Mungu anamuhusia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ibada yake. Tumeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lengo na makusudio ya kufanya ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo Mwenyezi Mungu kwa kuliona hili akaendelea kusema wattaqullah, muogopeni Mwenyezi Mungu, mcheni Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yale ambayo mtume ametuamrisha, kwa maana amri yenyewe ni kufanya yale ambayo yaliyokuwa mazuri, lakini pia ni kuacha yale ambayo yaliyokuwa mabaya. Mambo yaliyokuwa mazuri, kama kijana, usia wetu wa leo, ndugu yangu, penda sana kufanya ibada. Mambo yote yaliyokuwepo katika ulimwengu huu hayawezi kutengamaa, hayawezi kukaa vizuri isipokuwa ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote unachokikusudia, lolote unaolitaka, basi lipeleke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa una shida yako, ikiwa una haja yako, wa kumkimbilia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndiyo usia huu tunahusiana kama vijana. Jambo la kwanza ambalo tunatakiwa tulizingatie ni jambo la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ni kuamrika katika yale ambayo Mungu ametuamrisha, ambayo ni mambo ya kheri, lakini ni kukatazika na yale ambayo Mungu ametukataza. Mambo ya kheri yako mengi sana, lakini hakuna kheri isipokuwa kama kufanya ibada za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na miongoni mwa ibada ni kuswali. Kuswali swala tano. Ndugu yangu, kama kijana mwenzangu, nikuhusie, fanya ibada. Leo hii una nguvu, mche Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ibada ukiifanya wakati ni kijana inakuwa ina thawabu nyingi sana, ina malipo mengi sana, kwa sababu unafanya ile hali ukiwa na uwezo. Isije ikaja ukafanya baadaye wakati tayari ushakuwa umefikia katika hali ya uzee. Pambana leo hii kijana mwenzangu, nikuhusie pamoja na kuhusia nafsi yangu. Lakini pia jambo la pili ni suala zima la kuwaheshimu na kuwapa nidhamu wazazi wawili. Leo hii katika maafa yaliyokuwa makubwa ni vijana wengi kuwadharau wazazi wao. Unapomdharau mzazi wako, jua kabisa unajitengenezea moto wako hapa duniani. Mzazi wako ni msingi mkubwa sana wa maisha yako. Mtii mzazi wako, utamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mzazi wako ana heshima kubwa sana, na Mungu ametuhusia kuhusiana na suala zima la kuwapa heshima wazazi wetu, kuwapa nidhamu ya hali ya juu, kwa sababu wao ndio ilikuwa sababu ya sisi kuwepo katika ulimwengu huu. Kijana mwenzangu, leo hii ambaye umpi thamani, humpi heshima mzazi wako, jua atakapoondoka itakuwa ni tatizo kubwa sana juu yako. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na suala zima la kuwalea vizuri wazazi wetu, lakini pia kuwafanyia mambo mazuri wazazi wetu. Haiwezekani leo hii kijana, Mungu amekujalia, amekupa fursa mbalimbali, tayari unamiliki vitu, unamiliki mali, unamiliki vitu vizuri, lakini leo hii mzazi wako anakaa katika sehemu ya udhalili. Hili litakuwa si katika mambo mazuri. Mtekelezee mzazi wako mambo mazuri ili Mungu naye akutekelezee mambo mazuri. Ukiweza kuyafanya hayo, utakuwa ni mtu ambaye umejitengenezea mazingira mazuri katika huu ulimwengu wa dunia, lakini pia hata katika ulimwengu wa akhera. Jambo la tatu katika mambo ya kheri ambayo kijana leo hii tunahusiana apate kuyazingatia ni suala zima la kuunga udugu. Uunge udugu wako hata kama wewe una ilmu tayari, Mungu amekuwafikisha, imma una masters au imma una bachelor, vyote ulivyokuwa navyo, acha kukata udugu wako. Udugu ni jambo la msingi sana. Usimkate ndugu yako kisa hana thamani juu yako. Mpe thamani ndugu yako. Udugu una thamani ya hali ya juu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza katika hadithi aliyopokea Abu Huraira, Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul janna qati'un. Mtume anasema hatoingia peponi qati'un. Kwa maana ya qati ni mwenye kukata udugu. Udugu ni udugu wa kwanza wa asili ambao Baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja mama tofauti, au mama mmoja baba tofauti. Mpe heshima ndugu yako, usimkate ndugu yako kisa wewe umepata thamani fulani au kisa umepata cheo fulani. Kule kumkata ndugu yako ni unatengeneza athari kubwa sana ya kuto kuingia peponi, kwa sababu hawaingii peponi watu ambao wanapenda kukata udugu. Udugu una thamani kubwa sana juu yetu. Mambo haya ni katika mambo ya kheri. Leo hii tumeona tuhusiane kama vijana ili tuweze kukaa katika utaratibu uliokuwa mzuri, utaratibu ambao Allah anauridhia, lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakuwa pamoja nasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea kusema, wama nahakum anhu fantahu, na yale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka tuachane nayo, basi tuachane nayo. Katika mambo ya kuachana nayo, kijana mwenzangu, hacha kudandadanda, hacha kudandadanda. Kwa maana hebu simama katika utaratibu mzuri kama kijana. Leo hii kuna athari kubwa sana ya vijana kuharibika kutokana na kuto kujitambua, kwa maana hawaelewi nafasi zao. Inatakikana kama kijana ujue nafasi yako. Acha leo hii kukithirisha kufanya mambo mabaya. Leo hii vijana wengi wameathirika na mambo ya kubeti, lakini kuna vijana wengi leo hii wameathirika na masala mazima ya kunywa pombe. Unajiharibu akili yako. Lakini pia leo hii kuna vijana wengi sana wamekithirisha sana na kufanya suala zima la uzinifu. Kwa maana usijione wewe unapotumia nguvu yako ukajiona ni mbora, nguvu zinakwisha, lakini pia wakati unapita. Kama kijana, zingatia kwa umakini mambo ambayo Mungu ametuamrisha tuyafanye, lakini pia achanika na katazika na yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ametukataza tuachane nayo. Ukikaa katika njia nzuri hii utakuwa ni kijana sahihi, lakini pia utakuwa ni kijana mweledi na ni kijana mtashi katika maisha ambayo uliokuwa nayo. Lakini la mwisho utapata thamani juu ya watu ambao uliokuwa nao. Kukosa thamani kunaweza kutengenezwa na wewe mwenyewe, lakini pia kushuka thamani kunaweza kutengenezwa na wewe mwenyewe. Ukimcha Mwenyezi Mungu, ukafanya ibada, ukawatii wazazi wako wawili, ukaunga udugu, utakuwa umejitengenezea thamani katika maisha yako, lakini pia katika jamii yako. Lakini ukitekeleza mambo mabaya, ukiwa ni mtu wa kubetting, ukiwa ni mtu wa kunywa pombe, ukiwa ni mzinifu, na ukiwa wewe kazi yako ni kuwapiga piga watu na kuwatukana watu, huku ni kujishusha thamani ya ujana wako, na utasababisha mambo mengi kuyakosa, kwa sababu ujana ndio unatengeneza maisha ya mtu ambaye kule anapokwenda. Ukiharibu ujanani, jua kabisa hata uko uzeeni utakuwa unayatengeneza maisha katika mfumo mbaya. Kaa kijana, fikiri kwa makini, lakini pia jitathmini wewe kama wewe, kwa sababu mwaka unaisha. Ijumaa hii tuliyokuwa nayo, ikija Ijumaa nyingine Mungu kama atatuwafikia, maana yake tutakuwa tumebakiza siku chache, tutaingia katika mwaka mwingine wa Kiislamu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe, lakini pia atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi, njia ambayo Mwenyezi Mungu anairidhia, lakini pia na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia tutakuwa pamoja naye kwa yale ambayo Mtume alikuwa ameamrishwa tukaweza kumfata, lakini pia tukakatazika na yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuyakataza. Niwahusie pamoja na kuhusia nafsi yangu, vijana wenzangu, mambo haya ni ya msingi sana kuyachukua, lakini pia yadhibiti kwa kiasi ambacho utakachoweza kuyadhibiti. Usiache kule kuyaacha kwako unajitengenezea athari juu yako. Athari hii unaweza usiione leo katika ujana wako, utakuja kuiona baadaye, kipindi ambapo utakuwa unatamani utumie nguvu zile, wakati nguvu zile hazipo. Utakuwa unatamani umpate mtoto, lakini mtoto tayari ushamharibu. Utakuwa unatamani na wewe wapige watu, lakini nguvu tena utakuwa una. Usitengeneze mazingira hayo ili baadaye ukaja kujuta. Tengeneza leo katika ujana wako, ili Mungu naye kesho na kesho kutwa atakuja kusimamia katika njia iliyokuwa sahihi. Usia wangu ndio huo, lakini pia ni usie pamoja na kuhusia nafsi yangu kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyokuwa sahihi, njia ambayo Mwenyezi Mungu atairidhia. Lakini pamoja na hilo, tumuombe Mwenyezi Mungu atufungue katika dini, tuzijue dini zetu ili tuweze kufata misingi ya dini jinsi inavyotaka, lakini pia tuweze kukatazika na yale ambayo dini inatukataza. Kwa maelezo, lakini pia kwa wale ambao Mwenyezi Mungu atawajalia kuingia katika vipindi mbalimbali, fungua katika website ambayo tumeitengeneza kwa lengo na makusudio ya kupata dira ya Uislamu, kupata dira ya dini.
Website yenyewe inaitwa www.irshad.or.tz. Ingia utampata Sheikh Ahmed kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuweze kukumbushana katika ulimwengu wa dunia, kwa sababu ulimwengu wa dunia utaisha, tutakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wama alaina illa albalaghul mubin, wal afwa minkum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.